Ashe Enkai ai,
Ni mtoto wenu na mtumishi wenu, lakini nina sifa nyingi. Mojawapo ni sifa ya kusimamia haki na ukweli. Hiyo nilikula kiapo ya kwamba popote nitakapokuwepo kwenye nafasi yoyote sitashiriki kukandamiza haki ya mtu. Na sikuishia hapo, nikasema nafasi hizi tunazopata ni za upendeleo wa Mungu, lakini Mungu anapotupa nafasi anataka tufanye kazi kwa watu wake aliowaumba kwa mfano wake. Fulani nilionayo Chama changu cha Mapinduzi ambacho mimi nimekitumikia pia kama mwenezi, na chenyewe kimengine, mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano, mwanadiplomasia mkubwa, mpenda amani, mtu anayetaka kila mtu aishi katika mazingira yake, naye anapenda haki. Ndio maana ndugu zanguni, sikuwahi kuja huku Ngorongoro niliposikia kelele. Sipendi kwenda mahala bila majibu. Hunibebi kama hakuna majibu, na majibu yenyewe lazima yawe ya nini? Ya ukweli, kwa sababu nitadaiwa mbele ya Daktari Samia na nitadaiwa mbele ya Mungu wangu. Nisingependa niende mbele za Mungu nikumbushwe habari ya Ngorongoro nilihusika kutenda udhalimu na kuumiza wananchi. Hilo sitakubali. Na watu wengi wanapenda kutoa kauli bila kuyajua mambo. Ndio maana watu wasema hawana, toa kauli, toa kauli, toa kauli, toa kauli. Wapenda haki ni watu watulivu wanaotaka kujifunza na kusikiliza ili wachambue wajue ukweli na hatimaye wafanye yale ambayo wanatakiwa kufanya. Kwa sababu hizo, leo ninao furaha kubwa sana kuongozana na viongozi wangu hapa, na furaha yangu si tu kwa sababu nawafahamu uadilifu wao. Kakangu William Lukuvi alipokuwa mkuu wa mkoa, mimi nikiwa kijana nasoma, nilimwambia napenda staili yako ya uongozi, tena Dodoma hoteli. Profesa Kabudi huyu mbobezi wa sheria, mimi nilienda kuoa kwao, kwao ni mkwe wangu. Kwa hiyo nilitafuta familia angalau zinaweza kunilea, nikawa kijana mwadilifu, naweza kusimamia haki za watu. Rais Samia hakuna sababu ya kusema, kila mtu unajua jinsi ambavyo anawapenda na analipenda taifa lake, na mtu ambaye yuko tayari kumsikiliza mtu bila kujali kipato chake. Nimekuja nao wana ujumbe mzito. Tumemsikiliza profesa hapa, na muda si mrefu nitamkaribisha waziri wetu. Na mimi niwaambieni ndugu zangu wana Ngorongoro, yale yote yatakayosemwa na Mheshimiwa William Lukuvi, ambaye hapa anaonekana ni Lukuvi, lakini mimi ninamuona Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu atakayosema yote yatakuwa ni maelekezo ya mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Ninayo matumaini makubwa ya kwamba yale yatakayosemwa, mimi kwa mamlaka yangu, hiyo ni kwenye kijiji, hiyo ni kwenye kata, hiyo ni kwenye tarafa, hiyo ni kwenye wilaya, hiyo kwenye ngazi ya mkoa, yoyote atakayechelewesha utekelezaji nitapiga nyundo, kwa kuwa haya ni maelekezo ya amiri jeshi mkuu. Na mwisho, ndugu zangu wana Ngorongoro, mmetuheshimisha sana.
Kwa jambo moja la kuwa watulivu na wasikivu. Mmeleta heshima, uvumilivu wenu na utulivu wenu umeonyesha Tanzania na mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wa tofauti. Tangu siku ya kwanza ninampongeza sana rasi wangu na timu nzima wamefika hapa, nawapongeza madiwani, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mheshimiwa mbunge wetu. Walipofika hapa waliongea na nyinyi na nyinyi mkawa watulivu. Ndio maana leo tunajadili mambo yetu na magari yanaendelea kufanya nini hapo. Nastahili kuwapongezeni sana. Lakini katika pongezi hilo, RPC kwa watu wa Arusha, RPC wa Arusha na jeshi letu la polisi kwa ujumla, niliwaambia nendeni Ngorongoro mkalinde amani, asipigwe mtu, asikamatwe mtu, asisukumwe mtu kwa siku zote.